Habari za wakati mtazamaji wa M24, karibu sana. Hii ni 101 na leo kwa heshima kabisa tumepata bahati ya kuwa na katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Arusha. Tutazungumza naye mawili matatu, lakini kutaka kujua mambo ambayo yanaendelea hapa jijini Arusha. Mwenezi, karibu.
Nashukuru sana, asante sana.
Habari ya kwako, uko salama?
Niko salama sana.
Kazi inaendelea?
Mungu anasaidia.
Mwenezi, tunataka utuambie kwanza, kwa mtu ambaye hakufahamu kabisa, wewe ni nani na umepita kwenye ngazi gani mpaka kufikia kuwa mwenezi wa mkoa wa Arusha. Karibu.
Mimi naitwa Saiplani Abubakari Ramsey. Kama ulivyosema ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo mkoa wa Arusha. Mimi ni mzaliwa wa hapa Arusha. Natokea katika kata ya Sombetini, tawi la Simanjiro. Kule ndio vitovu vyangu vipo kule. Na katika tasnia hii ya siasa sijashika nafasi kubwa sana, ila namshukuru Mungu na mimi nimekuwa sehemu ya viongozi wanaosukuma gurudumu la siasa ya Chama cha Mapinduzi hususan katika wilaya ya Arusha mjini. Nimeshakuwa hamasa wa tawi la Simanjiro, katibu wa uhamasishaji na chipukizi tawi la Simanjiro kule kata ya Sombetini tawini, lakini nimekuwa pale kwa muda wa kipindi cha miezi kama 7.
Okay.
Baada ya hapo nafasi ikatangazwa ya mwenyekiti wa vijana wa wilaya, tulichukua watu 148 fomu vijana kutokea kata mbalimbali, matawi tofauti tofauti, na mimi nikapata bahati ya kurudishwa jina langu na tukaenda kwenye uchaguzi, nikawa nimeibuka kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha mjini.
Ukaibuka kidedea.
Hapo ndio safari yangu ya kisiasa katika ngazi za juu ilipoanza kushika hatamu.
Ilipo mkoa wa Arusha ni mkoa ambao una mambo mengi, hata ukiangalia jiji la Arusha unadhani unatosha?
Mimi mwenyewe na mambo mengi sana. Yaani mimi mwenyewe na mambo mengi.
Yaani ya kwanza ulivyokaa sasa umeshapata hiyo nafasi, huku wana wasiwasi kwamba hivi nitaweza kukimbizana na mikiki mikiki kwenye huu mkoa wa Arusha.
Unajua, kwa bahati nzuri wakati napata hii nafasi, kwanza wakati nimependekezwa kwenda kwenye interview na wakati napata barua yangu kwa mara ya kwanza kwamba umeteuliwa kuwa katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Arusha, niliona ni wakati muafaka sasa mimi wa kujitanua kutoka kwenye siasa ya jimbo au siasa ya wilaya ya Arusha kwenda kwenye siasa ya mkoa mzima. Na kwa nini nilisema hii sasa imenipata? Kwa sababu ni ndoto yangu, ni ndoto ya mwanasiasa yoyote, sio ya kwangu, lakini mimi myself sipendi nafasi ndogo ya kuhudumia.
Sasa wewe ni kijana na kuna baadhi ya vijana ambao wanakuangalia na unasema ukijiangalia unaona unatosha. Unajipimaje kwamba hapa kweli changamoto zilizopo na mikiki mikiki ya kwenye huu mkoa ninaweza kuhimili? Unajipima kwa kigezo gani?
Kabla ya kwenda kuwinda wanyama msituni, kwanza ujue msitu, kwa sababu unaweza ukaenda kuwinda wanyama wewe ukawindwa na msitu. Kwa hiyo mimi msitu nilikuwa naujua vizuri, najua wanyama gani watawindwa usiku, wanyama gani watawindwa asubuhi, wanyama gani watawindwa mchana. Kwa hiyo naujua vizuri msitu. Yaani ukizungumzia Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu wa Arusha, siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha ni wilaya ya Arusha.
Kwenye mkoa wa Arusha? Sasa mimi natamani mwenezi utupe picha sasa halisi ya siasa kwenye mkoa wetu wa Arusha kwa hali ambayo iko kwa sasa hivi.
Tuna siasa dume. Mkoa wa Arusha una siasa dume. Na siasa zetu sisi kwa kweli wanasema ukiweza kusurvive kwenye siasa za Arusha, hakuna mkoa wowote utaenda ukashindwa kusurvive kwenye siasa.
Siasa dume.
Tuna siasa dume, siasa zetu sisi ni za kimikakati zaidi. Unajua kufanya siasa hapa, sitamani kutaja maeneo mengine. Hapa watu wanajua tayari. Yaani well civilized society iko hapa. Wanajua kila kitu, yani ni mahali ambapo huwezi kuleta udiblodibala.
Huwezi kufanya.
Huwezi. Yaani people they know, yani wanajua. Yani wakati unaenda kuwaambia unajua kabisa naenda kuongea na watu ambao wanajua. Kwa sasa ni siasa dume. Kwa nini nasema siasa dume? Kwa sababu tunakuwa na mikakati. Watu wanataka kuona matokeo. Ndio maana ya siasa ya Arusha.
Mheshimiwa, unajua kabisa kwamba kwenye nchi yetu ambayo tuko sasa hivi ni nchi ambayo Tumekuwa tuna watu ambao wanafanya vitu vya hovyo, lakini mtu kukuambia kwamba mwenezi bwana, hapa unapita ndipo sipo, inakuwa ni ngumu. Unakuta unafanya kitu cha hovyo, lakini watu wanakusifia, wanaoitwa machawa, wanakuja na kwambia mwenezi bwana umepoa, mwenezi unafanya vizuri, mwenezi unafanya hivi, kumbe unakuwa unapotea. Sasa nataka kujua, yani wewe sasa kujua kwamba unachokifanya ni sahihi na unasema huko kwenye mkoa ambao siasa zake ni siasa dume, yani unawezaje kujua kwamba hapa hiki kiko sahihi, hapa hakiko sahihi, wakati una kundi kubwa la watu ambao kazi yao ni kukusifia tu muda wote?
Sasa maana ya siasa dume, maana siasa za kuchikuchi wotae hapa Arusha hakupati.
Ni black and white.
Yaani hapo unapewa black and white. Yaani maana ya siasa dume hakuna kubebishana kwenye siasa yetu. Wewe Saiplani tumekupa, tunataka tuone matokeo haya, na usipoyafanya hawakupi next time. Ndio siasa ya Arusha. Ukifanya vizuri watakuambia, ukifanya vibaya watakuambia.
Sasa tuende kwenye ujio wa Mheshimiwa Makonda kama mkuu wa mkoa wa Arusha. Wewe kwako imekupa picha gani kwa kipindi hiki kifupi ambapo amekuwepo, na tumeona hivi karibuni kulikuwa kuna wiki ya haki ambayo imekuwa imefukuta kwenye Tanzania nzima, kwa sababu ukipita kwenye mitandao ya kijamii tunaona Arusha iko hivi, Arusha iko hivi. Wewe sasa kama mwenezi una komenti gani sasa kwa ujio wa Mheshimiwa Makonda hapa mkoani Arusha?
Ujio wake ni mzuri. Ujio wake ni faida kwa Wanaarusha. Wanaarusha mara zote wameendelea kutamani kuwepo na viongozi ambao wanaleta ahueni ya changamoto zao, shida zao na matatizo yao. Kwa hiyo pindi watakapomuona mtu wa haiba hiyo, sisi wenyewe ndani ya chama tunasema ilani yetu inatekelezwa vizuri. Kwa hiyo ujio wake ni ulikuwa kwangu mimi it was very positive. Kwamba sijamjua akija kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, nimemjua akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nimemjua akiwa mkuu wa wilaya. Ni mtu mwenye haiba ya ubunifu katika kuharakisha kutatua shida, changamoto na matatizo ya watu. Kwa hiyo niliona Arusha itakuja kwa wiki ya haki. Haikunishangaza, nilijua kuna siku, kwa sababu ye mwenyewe amekuwa akijitamanaisha kwamba anapenda haki na yuko tayari kuachia chochote kwa sababu ya haki. Kwa hiyo wiki ya haki kufanyika kwa kweli wala sio jambo ambalo linishtua sana. Nilijua litafanyika kwa sababu ni kitu anachokipenda na anaamini kuna kundi kubwa la watu ambalo limekosa fursa tu ya kusikilizwa, na mimi naamini hivyo. Kwa mwendo anaoenda nao alitakiwa asiweke siku tatu, ingetakiwa iwe hata mwezi, kwa sababu kuna urasimu sana baadhi ya maeneo huko chini watu kumfikia kiongozi.
Iwe zaidi hata ya siku Sasa kwenye urasimu, kwenye urasimu tutakuja huko, lakini nitaka kujua wananchi wanasema, unajua sisi waandishi wa habari tuko karibu na wananchi, tunapata wakati mwingine habari za chini chini hapa na pale. Wanasema ujio wa Makonda kwenye mkoa wa Arusha ni tishio kwa mbunge na nimemfanya mbunge amekuwa hasikiki tena.
Hao wananchi ni waongo. Hao wananchi ni waongo.
Ni kweli tumeona mbunge hakufika kabisa kwenye ile wiki yake.
Ngoja nikwambie kitu.
Tunajua bunge linaendelea, lakini kwa jambo ambalo lilikuwa linaendelea kwenye mkoa wa Arusha na kwenye jimbo lake hasa, ilipaswa mbunge angalau aje awasikilize wananchi, kwa sababu yeye ndio yuko huku chini, anajua nini ambacho kinaendelea. Sasa kutokuonekana kwa mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo kwenye wiki ya haki imeleta maneno mengi sana. Sasa wewe kama mwenyezi unatuambiaje?
Sasa huwezi ukamwona mbunge pale aje asikilize, kwa sababu aliyeita kusikiliza ni mwingine. Alafu mbunge angefika pale na yeye kama angekuwa ana kero.
Hii inatafsiriwa kama hofu, lakini
Hapana, ngoja nikwambie, umaridadi wa daktari hauondoi umuhimu wa taaluma ya ualimu. Si unanielewa maskini ya Mungu?
naelewa kidogo.
Yaani tukimpata daktari mzuri hatusemi sasa hatuhitaji walimu. Mkuu wa mkoa tayari ana kipande chake, ni mkoa mzima. Mbunge naye ana kipande chake, ambao wote hao kwa wakati tofauti tofauti tunawahitaji sana. Kwa hiyo daktari akimtibu mtu vizuri, hatusemi sasa mwalimu anapata hofu. Mwalimu anapataje hofu wakati mwalimu ndo kazalisha hao madaktari? Kwa hiyo bunge atafanya kazi yake, mkuu wa mkoa naye anafanya kazi yake. Na hamtakiwi mchukue maneno ya wananchi kwamba mngemuuliza sasa RC, wewe umewaambia wananchi kwamba unamtia hofu Mrisho Mashaka Gambo?
Wananchi tuna voice zake.
Hapana.
Sasa inasemekana eti mbunge amepata hofu, lakini pia kwa namna siku za hivi karibuni hapo nyuma nyuma kulikuwa kuna migogoro baina ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Arusha pamoja na Mheshimiwa Gambo. Sasa inaonekana kwamba sasa hivi baada ya ujio wa Mheshimiwa Makonda, ikitokea sasa ametia nia kwenye jimbo la Arusha mjini, Kaka yetu bye bye, hii unaionaje?
Unajua tusipige ramli. Maisha ya siasa afu hayako hivyo.
Sisi tunasikiliza wananchi
Yaani politics is not easy. Yaani tunavyoiona politics huku nje sio jinsi ilivyo ndani. Tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Ukifika wakati wa kugombea kila mtu anagombea. Gambo mwenyewe aligombea akiwa mkuu wa mkoa hapa. Ametoka ukuu wa mkoa ndo akagombea. Kwa sasa hivi mbunge wetu ni Gambo
na mkuu wa mkoa ni Makonda.
na mkuu wa mkoa ni Makonda.
Kwa hiyo Makonda anaweza kufuata nyayo za Gambo kwamba baada ya kuwa mkoa basi anaweza akaja akatia nia kama mbunge.
Akisema yeye sawa, sasa mimi nitamsemeaje?
Sasa kwa sababu mmekuwa na migongano ndani ya chama na mbunge wakati mwingine, lakini mimi nadhani wewe mwenyewe umekuwa ukishuhudia wakati mwingine inaweza kuwa bunge linaendelea, lakini Mheshimiwa Gambo akawa na issue ya kuja kugawa mitungi ya gesi, akaacha bunge akaja kugawa gesi, lakini swala la wiki ya haki hakuweza kuachana na bunge kuja ku karibu nitoe.
Kwanza nikutoe hofu. Kwanza nikutoe hofu. Kwanza nikutoe hofu au nikurekebishe. Sisi hatuna ugomvi. Chama cha Mapinduzi hakina ugomvi na Mrisho Mashaka Gambo. Hakina kabisa kabisa. Yaani hiyo kabisa, mimi nasema kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, hakina ugomvi na mbunge wake.
Mwenezi, tumeona kero nyingi zikitatuliwa, lakini kulikuwa kuna issue kwa mfano ya Mianzini pale kwa kipindi cha takriban miaka 7 wananchi walivunjiwa nyumba zao, na unasema mnafanya mnakuwa mna utaratibu pia wa kusikiliza kero. Alikuwepo mkuu wa mkoa, lakini mbunge pia yupo. Ni kwa nini unadhani hizo kero hazikutatuliwa mpaka amefika Mheshimiwa Makonda?
Sasa ndo hapo hapo narudi nasema sio kila aliyoko, yani sio kila utakayemuona anamwamini Mungu basi ataenda peponi. Sio kila aliyoko serikalini ni mwema sana kwa serikali. Tumekuwa tuna watu wachache, watumishi wachache wa serikalini wamekuwa wanajanja janja. Na nataka niwaambie, ndio maana mliona mkuu wa mkoa Paul Makonda anasema, na kama mtumishi una ujanja ujanja umeufanya, wewe jisalimishe mapema au omba kibali ufanyaje? Nataka nikiri kabisa kwa dhati, kuna wananchi wameumizwa na baadhi ya watendaji wa serikalini. Nakubaliana nalo kabisa.
Aliko wazi.
Nakubaliana nalo kabisa. Kwa nani Makonda, mheshimiwa mkuu wa mkoa, ametuamsha.
Umeleta uamsho.
Amewaamsha watumishi na pia amewaamsha wananchi. Sasa kama mfalme anaweza kufikika, na nikamwambia bwana, akafika pale akasema, bwana mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nimenyang'anywa kiwanja changu, aliyonyang'anya ni mwenyezi wa CCM mkoa. You see, kuna watu kule wamepoka, kuna watumishi wa serikali wamenyang'anya mali za watu, kuna viongozi wa kutumia vyeo vyao wamegandamiza wananchi. Kwa hiyo hii style anayoifanya Makonda, mfano unaweza kumuona yule, unaweza kukuta ni vishoka tu katikati wamezuia. Maybe alitakiwa muone mkuu wa mkoa muda mrefu, au kwa sababu unasema miaka 7 Mongella amekaa hapa miaka kadhaa, lakini kuna Idi Kimanta, labda alishindwa kuwaona hao wote kwa sababu kuna mtu amefanyaje, amezuia. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunawaambia wananchi, ilani hii ni ya kwetu, na sisi tunachukizwa sana kama mnavyomuona mkuu wa mkoa anavyokasirika dhidi ya watumishi ambao wanafanya ubadhirifu, wananyang'anya mali za watu. Na sisi hivyo hivyo watu waje ndani ya chama, na sisi tunaanza kliniki yetu sasa ya kuwafuata watu maeneo yao. Hatakuwa na vyombo vya habari, lakini tutawafuata watu kwenye maeneo yao.
Kutaka kujua nini kinaendelea.
Ndio tunaita kwa balozi, mahali ambapo watu wanaishi, kaya 50 zile. Kuna shida gani? Eneo lako vipi? Na ya haki imekaaje? Mahakama wanasemaje? Umeshanielewa? Kwa hiyo nataka nikiri, Makonda ameleta unafuu na faraja kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Arusha.
Hilo hali.
Faraja kubwa sana. Lengo tu la yeye kufikiwa na kusema, watu walikuwa wanaogopa kutaja viongozi. Watu walikuwa wanaogopa. Wewe umeona juzi kuna mtu karudishiwa kiwanja chake pale. Mtu kamuuzia kiwanja mara mbili. Kakiuza kiwanja mara mbili huko Olasiti. Lakini Olasiti tuna mwenyekiti wa mtaa, tuna mtendaji wa mtaa, tuna mtendaji wa kata. Walikuwa wanafanya nini?
Tuna diwani pia.
Tuna diwani.
Lakini wote
Alafu tunakuja kwa mkuu wa wilaya, tuna afisa tarafa, tuna dasi, tuna mkurugenzi. Lakini haki imekuja kutokea wapi? Kwa hiyo kuna vigepu au kuna urasimu wa viongozi kufikika. Sasa Makonda amekuja anawaambia sio kwa kipindi changu. Of which hilo neno mimi nalipenda sana. Ni bora ukae kwa muda mchache, lakini at least umeweka faraja, kwa sababu kiongozi ni faraja.
Hata juzi anamjengea yule bibi nyumba, ile hela haitoki kwenye mshahara wake, ni hela inatoka kwenye sehemu ya familia yake, kauguswa. Hivi kwamba kuna watu kama hawa? Ni kwa sababu tu nimepiga hii simu wamepokea, wamekuja. Je, nisingepiga hii simu ningemuona huyu bibi hapa?
Usingemuona.
Tusingemuona. Kwa hiyo ubunifu wa namna ile ndio umeenda kuleta ahueni. Na kuna watu tu ni wasi, kuna watu wanasema ni futui inachezwa pale. Futui yenye tija kwenye jamii, hiyo futui ichezwe sana.
Teusi ehe.
Futui ambayo ina tija kwenye jamii, maigizo ambayo yana tija na afya kwenye jamii yachezwe. Na mimi nimsihi tu mkuu wa mkoa, nimtie moyo wa Shime aendelee.
Mheshimiwa Mwenezi, kwa namna wananchi walivyoonekana kuwa na kero na tumeona hata kwa zile siku tatu ni kama hazikutosha. Unadhani uchaguzi unaokuja sasa utakuwa mzito kiasi gani?
Nataka hapa nataka niweke mambo sawa. Chama hichi kina ilani. Na 2020, 2019 tuliwapa watu nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. 2020 tukawapa watu nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya udiwani, ubunge na hatimaye Mheshimiwa Rais akashinda. Kwenye mkoa wa Arusha, mwenyekiti wa mtaa ambao hujafanya chochote hautopewa nafasi. Kwa hiyo uchaguzi utakuwa mwepesi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kitaleta mtu, kitamleta paka mwenye uwezo wa kuhangaika na panya. Kwa hiyo hakuna mtu atarudi kwa sababu ya dini yake. Hakuna mtu atarudi kwa sababu ya ushikaji.
Kwa hiyo
Na hakutaruhusiwa rushwa katika mkoa ambao nataka nikwambie tutachungulia rushwa balaa. Kuna watu wanapita kwa sababu ya kupenyeza chochote kitu kwa wajumbe.
chochote kitu
Tunasema tunataka mgombea wa wananchi, hatutaki mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu unakuta tukakamati kadogo tu cha watu 11 ndio kanasema huyu ndio mwenyekiti wetu. Kwenye kipindi hichi ambacho na sisi tupo na mwenyekiti wetu ni Thomas Loyal Sabaya. Ah, my friend, hakuna mwenyekiti wa mtaa atakayetoboza ambayo ni hohehahe. Tunataka mtu mwenye uwezo wa kuhangaika na shida zao. Kwa hiyo tunajua tuna listi ya wenyeviti ambao hawajafanya vizuri. Na ndani ya Chama cha Mapinduzi kujikosoa ni jambo la kawaida sana. Tuna wenyeviti ambao wamefanya vibaya, hawatorudi.
Tashughulika nao.
Hiyo tunataka tuwahakikishie, hawatorudi. Hawatorudi. Kuna madiwani hawajafanya kazi yao vizuri 2025. My friend, wembe ni ule ule. Tuna mbunge sio ambao hajahangaiki na shida za watu, wembe ni ule ule. Tunataka tupeleke people's choice. Hivi Saiplani kwenye jamii wanamsemaje? Utayari wake wa kuhangaika na matatizo, uthubutu wake wa kuhangaika na matatizo, utayari wake wa kuchangamana na jamii. Ndio tunataka viongozi wa namna hiyo. Hataki eti mwenyekiti wa serikali za mtaa huyu anatoka ni moleli kwa sababu ukoo wake ni mkubwa. Never. Kwa hiyo uchaguzi utakuwa ni mwepesi kwa sababu ndani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia muundo wake, sera zake, tumejipambanua vizuri kuhangaika na shida na changamoto za wananchi, hususan watu wa maeneo yetu ya mkoa wa Arusha. Nadhani nikwambie tu nikuondolee hofu. Uchaguzi utakuwa mwepesi kwa sababu tutapeleka wagombea ambao ni people's choice. Lakini uchaguzi utakuwa ni rahisi sana na laini, umeisha kwa sababu hatuna chama cha upinzani ambacho kiko makini.
Lakini Mheshimiwa Mwenezi, umesema hawa viongozi kama wenye viti na madiwani ambao hawakufanya vizuri wasichukue hata fomu ya kugombea kwa sababu ya utendaji wao mbovu wa kazi. Pengine hamna namna ambayo mnawajibisha kama chama mpaka baada ya wananchi kumia kwa kipindi cha miaka 5 mpaka uchaguzi utakapofanyika kwa miaka 5 mingine tena?
Hapana, tunachukua jitihada, tuna jitihada ambazo tunazichukua sisi binafsi kama chama. Ukisikia mwenyekiti wa serikali za mtaa anakuwa na wajumbe. Anakuwa na wajumbe. Kuna sehemu, kwa sababu kuna usemi wanasema ukafuga mbwa afu ukaona abweki, unatakiwa ubweke wewe ili watu nje wajue kuna mbwa. Japo abweki, lakini unabweka wewe, unaendelea kuvumilia. Kumuondoa mwenyekiti wa serikali za mtaa au diwani kwenye nani ni it's a long process. It's a long process. Ni utaratibu mrefu, lakini tunachokitumia sasa sisi tunaenda kuhakikisha shida na changamoto za wananchi sisi physically. Kwa sababu tumeshampa nafasi ameshindwa kuitumia, tunaenda tunaweza tukatumia wajumbe wa serikali za mtaa wale, na tunaona wanavyohangaika, lakini mabalozi, Chama cha Mapinduzi kina mabalozi.
Mabalozi wale kupitia mabalozi wanaleta changamoto zetu, tunaongea na wakuu wa wilaya, tunaongea na mkurugenzi, tunaongea matatizo yale yanakuwa yanafanyaje, yanatatu, wananchi wanasikilizwa.
Yanatatuliwa.
Kwa hiyo namna pekee ambayo tunawaadhibu ni kuwa ni kama vile bahari ilivyoacha kisiwa, haikupiga kelele. Bahari iliacha kisiwa kwa utaratibu sana. Kwa hiyo wananchi wale wa lile eneo ambao wanasema mwenyekiti wetu wa mtaa hatumuoni, ambao hawaonekani kabisa, tunahesabugi vikao, tunaambiwa msimamishe. Kuna sehemu tulishasimamisha watu hawafanyi kazi huko sehemu mbalimbali tu, zipo kata kama 4, wenye viti wa mitaa na vitongoji hawapo kwenye majukumu ya kila siku. Tumewasimamisha kutokana labda na utovu wa nidhamu na nini na mambo mengine. Lakini pia usomwaji wa hayo mapato na matumizi una bypass, lakini wananchi waipate haki yao. Lakini sasa ndio tumesema kipindi kijacho, yaani wao wenyewe kwanza watakuwa wajue kabisa hawatogombea, kwa sababu tumeshawajua.
Wajitafakari.
Chama cha Mapinduzi kinahitaji kasi ya utatuzi wa shida, changamoto na matatizo ya wananchi. Na ndio maana unaona, nataka nikwambie, nikiri kabisa, sisi ndo tunaongoza, lakini sisi ndo tuna mamlaka sasa hivi Chama cha Mapinduzi. Lakini angalia ile kolu ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, uangalie wale watu hawajatokea peponi. Wale watu wametokea kwenye maeneo haya ambao haya maeneo yana viongozi kuanzia chini. Sasa swali la kujiuliza, viongozi hao waanze kujitafakari sasa hivi.
Mheshimiwa Mwenezi, kwa kumalizia hapo mwisho nataka uniambie wewe umeona tuko 2024 kuelekea 25 uchaguzi, lakini umeona kupitia mitandao ya kijamii vyama vya upinzani pamoja na kupewa nafasi na kuaminiwa na mama kufanya maridhiano, lakini wamekuwa wakizungumza masuala ambayo yamekuwa yakionekana pengine kuwakera, kuzungumza masuala ya Uzanzibari, za rais Mzanzibari. Pengine wewe inakupa picha gani sasa kuelekea 2025?
Ukiona binadamu au ukiona mtu anakusimulia jambo unalolijua, ujue kuna lake anataka kulizua. Waswahili ndio wanasema hivi. Rais Samia tunamjua ni Mzanzibari. Yeye mwenyewe anajijua ni Mzanzibari. Hajawahi kuukana kama mimi nilivyo na kabila langu. Sasa haya makabila hayatupi uongozi. Na wanachokifanya Chadema, hawamchukii Rais Samia wala hawana shida na Rais Samia, ila wana shida na Wazanzibari kwenye hatamu ya kushika uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama watu hawajawajua. Ukiona mtu Uzanzibari, shida yake sio yule mama. Wana shida na Wazanzibari.
Shida yake ni
Hapa kuna kitu hawajakielewa. Wana shida na Wazanzibari katika hatamu ya kushika nyadhifa za nini?
sasa unadhani
Za uongozi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
tukiendelea kulinyamazia hili swala la Uzanzibari, unadhani matokeo yake huko huko mbeleni yataleta madhara kiasi gani?
Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi, kwa karne hii, hatutakiwi kuzungumza masuala ya makabila kabisa kabisa. Ni sisi kwanza ni mwiko. Yaani masuala ya Uzanzibari na Utanganyika yalitakiwa yashamiri sana kipindi cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume. Na alitoka baba wa taifa hadharani akakana hayo mambo, akayakataa, ikawa ni mwiko. Kwa hiyo ukiona sasa hivi anarudi ni vyama kukosa sera. Na mimi nimekwambia hawana shida na Samia. Hawana kabisa. Chadema hawana shida kabisa na Samia kabisa, tena wanampenda sana. We Tundu Lissu umefutiwa kesi zako zote, unakuwa na shida na yule mama?
Hawezi kuwa na shida nayo.
We Lema ulikuwa umekimbia hapa Arusha, tena umekimbia kwa bodaboda ukaja ukalaani na bodaboda na ukarudi hapo umlaani huyo mama? Haiwezekani. Wana shida na Wazanzibari kwenye kushika nyadhifa za nini? Za uongozi. Wana shida hiyo. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi hatuwezi tukaingia kwenye masuala ya ukabila. Nataka nikwambie hapa Arusha, hapa Arusha, jimbo la Arusha mjini hapa. Hapa ni sehemu ya Wamasai na Waarusha. Ni nyumbani kwa Wamasai na Waarusha. Na ndio maana ikaitwa Arusha. Hapa ni nyumbani kwa kina Mollel. Ni nyumbani hapa kwa kina Kivuyo. Hapa ni nyumbani kwa Wamasai na Waarusha. Lakini Godbless Lema wa Chadema, ambaye naye yuko kwenye kamati kuu yao huko, alishinda ubunge hapa miaka 10, Mchaga. Wamasai na Waarusha hawakuhangaika na wala hawakuangalia Uchaga wa Godbless Lema kwa miaka 10.
Wanachokifanya sasa hivi Chadema, wanataka kurudisha mpaka kwenye majimbo, mpaka kwenye nini? Kwenye majimbo. Yaani hiyo dhambi haiwezi kuishia hapo hapo kwamba useme wanamnani sana Samia, itarudi mpaka hapa, mpaka wao itawala. Yule Mnyika ni kabila gani? Kaongoza miaka mingapi pale kwa wale wa Ndengereko? Ubungo. Hapa Arusha nimesema hivyo hivyo. Tuna mbunge hapa ambaye anamalizia muda wake, Mrisho Mashaka Gambo, Mnyamwezi. Wamasai na Waarusha hawakuangalia Mnyamwezi wa Gambo, wala hawakuhangaika nao. Walisema huyu bwana kwa namna alivyotuambia yuko tayari kutuletea maendeleo. Sasa tukianza kuhangaika huko na Unyalukolo, huyu ni Mnyalukolo, huyu ni hivi, huyu Mnyia, huyu Muhera, huyu na watu hawatagombea kwenye maeneo yao.
Tumalizie.
Kwa hiyo hiyo sumu wanayoitapakaza itawala wao. Sisi Lema akija hapa tunaambia bwana, nyinyi mmeshaanza kuhubiri Uzanzibari na Utanganyika. Kwenye Utanganyika kuna Uchaga, kuna Umasai, kuna Unyamwezi, nenda kagombee hai. Nataka niseme kama kuna mmaliziaji mzuri. Sio kuna mwanzishaji, kama kuna mmaliziaji mzuri ambao amewahi kutokea Tanzania ni Daktari Samia Suluhu Hassan, sababu amemalizia vizuri ngwe ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na nataka niwaambie kama ameweza kumalizia kwa uzuri hivi, kwa spidi hivi, vipi ikiwa yeye ndo ameianzisha huo mchakato, unafikiri utaendaje? Kwa hiyo Watanzania mjipange kwa maendeleo makubwa sana 2025. Tumpe huyu mama kura za heshima. Kwa kweli amejitahidi, amefanya zaidi ya rais ambaye alikuwa anatamani kumalizia hii ngwe. Amefanya vizuri zaidi kwa kusukuma maendeleo kwenda chini, transparency, yani uwazi uko kila pahala. Na pia tuendelee kusupport serikali yetu ya mkoa, serikali yetu ya wilaya, serikali yetu ya kata, na kuibua viongozi ambao hawawajibiki kwenye nafasi zao, wanagandamiza wananchi. Ndeteni, beba kero zako, lete Chama cha Mapinduzi, mletee mwenezi, mletee mwenyekiti wa chama, mletee katibu, tutahangaika nao.